Wafadhili wa mradi wa uboreshaji wa maji katika manispaa ya Singida wamekagua utekelezaji wa mradi huo katika kata ya Mungumaji ambao unatarajia kuhudumia wakazi zaidi ya 500 mkoani Singida. Akizungumza na Wasafi Media wakati wa ukaguzi huo, mwakilishi kutoka Benki ya Maendeleo ya KfW Andrea Horku amesema amefurahi kushuhudia uwepo wa mradi huo ambao unaendelea kutekelezwa chini ya mamlaka ya maji kupitia ufadhili wa benki hiyo.
It's a great pleasure to be in Singida today.
Ni furaha kubwa kuwa Singida.
We are witnessing
Tumeshuhudia uwepo wa mradi huu maalum ambao umefadhiliwa na mamlaka ya maji kupitia mkopo wa benki ya ndani. Hatua hii imewezesha mamlaka kuwekeza kwenye miundombinu kupitia mikopo ya kibiashara. Baada ya ufanisi wa utekelezaji wa mradi huu, mamlaka ya maji italipwa ruzuku ya asilimia 50 ya gharama za utekelezaji wa mradi huu.
We are very happy to be part of this mission today and to see the progress of the project, the completion of the project actually, and the impact that it makes to the people of Singida.
Tumefurahi kuwa sehemu ya timu iliyokuja kuangalia maendeleo ya mradi huu na umaliziaji wake na namna unavyowanufaisha watu wa Singida.
Mkandarasi mshauri wa mradi huo Grace Masawe amesema wameridhishwa na utekelezaji wa mradi huo ambao unasimamiwa na mamlaka ya maji Singida SUWASA licha ya changamoto ambazo zilijitokeza kabla ya kuanza kwa mradi huo.
Katika huu mradi sisi ni kama wakandarasi washauri. Tulianza kuja kucheki huu mradi mwaka 2017, lakini kutokana na changamoto zilizokuwepo mbalimbali huu mradi ulikuja kuanza mwaka 2020. Lakini lengo kubwa la huu mradi au hii programu ya IFFOBA ni inafadhiliwa na wafadhili kutoka KfW na pia ina maconsultant watatu ambao ni GFA, NETWAS na Gulf. Sisi kama maconsultant tunahusika kwa ajili ya kuangalia mradi. Tunaanza kipindi kabisa cha kufanya assessment. Kwa hiyo tulikuja kuassess huu mradi mpaka hapa tupotembelea, kwa kweli tumeridhishwa, tumeona wamefanya katika viwango ambavyo pia ni vizuri na ni vya hali ya juu. Wamejitahidi. Tunaona pia wanaweza wakapata ile asilimia 50 ya ruzuku.
Huu mradi umefadhiliwa na programu ya IFFOBA. Sasa unapowaona wageni hawa kuwa kwamba ndio wafadhili wa huu mradi, kwa hiyo wamekuja kuangalia katika fedha zile ambazo walizitoa, je, zimefanya kazi ipasavyo? Ndio maana sasa wamekuja kutembelea haya maeneo ambayo wamefadhili katika miradi, na ndio maana sasa hivi tunawatembeza kutokana na shughuli tulizozifanya kwenye mradi huu. Mradi unaitwa uboreshaji wa huduma ya maji katika manispaa ya Singida, na maeneo ambayo yamelengwa ni maeneo mawili, eneo la Somoko na eneo la Mnung'una. Mradi huu kwa kawaida umejengwa ili kuunganisha makazi ya watu wapatao 500. Mradi huu una urefu wa mabomba yenye kilomita 20.055, lakini gharama za mradi huu pia ni milioni 756.
Mradi wa maji ni mzuri, tumeupokea na unahudumia watu wengi. Kwa mfano sasa hivi wanahudumia kata mbili, kata Mungumaji na kata ya Minga, ambaye tayari wananchi wanaunganishiwa maji kwa gharama nafuu, shilingi 100,000 unapata huduma ya maji kwa kipindi hichi. Kwa hiyo huduma tumeipokea na wananchi wamefaidika na wanaendelea kufaidika, na wale wafadhili ambao wamewekeza hapa tunasema kwamba wamefanya vizuri na waendelee kuifanya hii kazi vizuri. Hata SUWASA tunashirikiana nao vizuri sana.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.